Nataka utambue hata kama wewe una dhambi, hata kama wewe umepita mabaya kiasi gani, Yesu angalii hilo. Anachokiangalia ni maisha yako ya thamani. Anachokiangalia ni kile ambacho ulichokibeba. Anachokiangalia ni yale maisha ambayo Mungu amekuwekea ya pekee. Mmoja sema haleluya.
Ndio, sema baba.
Acha nikwambie kitu.
Sema.
Wakati fulani nilipita sehemu fulani ambako kulikuwa na mtu mmoja akasema, mimi leo siwezi kumpokea Yesu kwa sababu mimi nilikuwa na mali lakini yote yameteketea. Nikamwambia, sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuna habari njema ya kumpokea Yesu. Unapompokea Yesu, yeye ndiye mwenye mali. Unapompokea Yesu, utukufu unakuwa juu ya maisha yako. Siku ya leo mtu akatoka, acha nikwambie, hata kama uko kijijini kiasi gani, Yesu angalii kijijini. Yesu anachoangalia ni moyo wako. Yesu anachoangalia ni utayari wako. Yesu anachoangalia ni kile ambacho unachokisema. Yesu anachokiangalia ni maisha yako utakayompa. Maana yeye ni mtu wa pekee, amekupa kibali, atakupa ushindi katika maisha yako. Na Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Haleluya. Kwa wale ambao wametoka Arusha wanaelewa Arusha kuna umbali kiasi gani, lakini haijalishi kwamba kuna umbali kiasi gani. Siku ya leo tuko katika mji wa Kakonko ambako ni sehemu ambao uliopo leo, lakini Mungu alivyo mwaminifu, nimefika hapa salama, na mimi nataka nikutangazie Yesu ambaye ametupa neema, amekuletea upendo wa pekee, amekuletea upendo ambao sio upendo wa kawaida. Mungu amekupenda siku ya leo, ndio maana tumefika hapa ili